Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya miaka 30 toka kuanzishwa kwa Chama cha Walimu Tanzania pamoja na Siku ya Walimu Duniani itakayofanyika Disemba 13 mwaka huu pale jijini Mwanza.
Habari vimeandika kwamba Chama cha Walimu Tanzania kina, na hakisemi Chama cha Walimu, kinawataja viongozi kwamba wamepora zaidi ya bilioni 5 wanakwenda kutumia Mwanza, kitu ambacho sio kweli. Tunakwenda Mwanza kwa ajili ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, tunakwenda kwa ajili ya kuadhimisha siku ya walimu duniani ambayo kimsingi inafanyika kila tarehe 5 mwezi wa 10. Lakini kutokana na umuhimu wake, sisi Chama cha Walimu Tanzania tumeamua tukaadhimishe siku ya tarehe 13 mwezi wa 10 kwa malengo makuu mawili. Moja, kuadhimisha siku ya walimu duniani, lakini jambo la pili, kuadhimisha na kufurahia matunda ya uanzishwaji wa Chama cha Walimu Tanzania toka mwaka 93 mpaka mwaka 2023, ambaye ni zaidi ya miaka 30 tulipo. Tuangalie tuna mafanikio gani, tuna changamoto gani katika msingi ule ule ambao msingi wetu mkubwa ni kutetea haki na maslahi ya nini? Ya watumishi. Sasa kuna walimu wanatolewa, kuna walimu mahiri ambao wanatakiwa kutoka karibu kila wilaya. Walimu hawa watakwenda kushindanishwa mkoani Mwanza ili tuweze kupata walimu mahiri ambao wamejitokeza kwenye masomo yao katika ufundishaji. Lakini pili, tunakusudia kumwalika mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, awe mgeni rasmi. Tukamweleze sisi kama walimu kwenye siku yetu ya Teachers Day kwamba mama, sisi tunakushukuru kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya katika nchi yetu. Umejenga madarasa, umetupandisha vyeo. Pamoja na hayo, tunakuhitaji utusaidie 1, 2, 3. Tofauti na siku ya Mei Mosi
Na zaidi, Hamisi Mtundua, mwenyekiti wa Chama cha Walimu mkoa wa Singida, anatoa wito kwa viongozi kwamba wasidanganyike na wala wasikubali kugawanywa kama viongozi na wanachama, badala yake wafocus kutetea haki za walimu badala ya kubaki kushughulikia migogoro ambayo inawapotezea malengo ya usoni.
ambayo inahusisha wafanyakazi wote, lakini siku ya Teachers Day inatugusa wenyewe tu na ni siku yetu. Kwa hiyo walimu, tuache kupotoshwa na hao wapotoshaji ambao wanasema eti pesa zetu zinaporwa, kitu ambacho sio kweli. Tuna lengo la kwenda kujadili juu ya hatima ya maisha yetu ya ualimu.
Baadhi ya wajumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Walimu wameonyeshwa kusikitishwa na baadhi ya mambo yanayoendelea kutokea, akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Walimu mkoa wa Singida Hamisi Mtundua, ambaye amejitokeza na kuwataka walimu kuacha kusikiliza maneno ya nje na badala yake waunganishe nguvu ya pamoja katika kukijenga chama cha walimu. Na hapa anaeleza tofauti zilizopo kati ya uongozi wa sasa na uongozi uliopita.
Kama kiongozi na ni mjumbe wa Baraza la Taifa, ninadiriki kusema huo ni upotoshaji. Kwa mfano, leo hii tangu viongozi hawa wameingia madarakani, baada ya Rais leo kurudishwa madarakani pamoja na katibu mkuu Bwana Maganga, uongozi huu umeweza kulifanya na ni jambo la msingi sana. Ni kwenye Baraza la Taifa la hivi karibuni tuliweza kuzuia ujenzi wa jengo la makao makuu. Jengo lile lilikuwa linataka kujengwa kwa shilingi bilioni 16. Sasa mnaweza mkanisaidia nini? Ni jengo gani Tanzania hii limewahi kujengwa kwa bilioni 16 lenye ghorofa 5? Ni ujenzi wa kifisadi ambao tayari mkakati ulishaandaliwa, ramani ilishachorwa kwa gharama kubwa, lakini huyu bwana pamoja na viongozi wenzake wamefanikiwa kuhakikisha ujenzi ule ambao ulikuwa ni ujenzi wa kifisadi tunauzuia na tumefanikiwa kuzuia.
Tulize zile pesa zilienda kutumia. Sasa hayo naomba nije msikiandike kwa sababu utakuwa unajivua nguo wenyewe. Kaka, naomba
Sasa leo watu wananongwa, wanakimbizana, wanapigizana kwa ajili ya kuhakikisha maslahi yao ambayo tayari walishayaandaa yanafanyaje? Yanafanikiwa.
Hata hivyo, Mtundua anawasihi walimu wenzake kuacha kusikiliza maneno ya nje na badala yake waunganishe nguvu ya pamoja katika kumtetea mwalimu ili asipoteze ajira yake anapokuwa na makosa ya kinidhamu, kumhudumia mwalimu, kuhakikisha mwalimu anapandishwa vyeo kwa wakati, lakini zaidi Kupambana dhidi ya kikokotoo kinachomkandamiza mwalimu jasho lake alilotumikia katika umri wake wote alipokuwa kazini.
Ambayo ni ya msingi na walimu wanachama wanapaswa kulielewa hilo, ni swala la kuongeza marejesho kwenye maeneo ya kazi. Lengo la kurejesha marejesho kwenye maeneo ya kazi ni kusogeza huduma kwa wanachama na wanachama waweze kuhudumiwa ipasavyo. Kwa mfano, kipindi cha nyuma mwanachama mmoja mpaka wanachama 1000 walikuwa wakipewa shilingi milioni 3 kama ruzuku ya ofisi. Lakini leo wanachama hawa au ofisi hizo za wilaya wanapewa zaidi ya milioni 5 kwa ajili ya kuendesha ofisi. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna tofauti zaidi ya milioni 2. Lakini pia wanachama 1000 mpaka 1000 na mpaka wanachama 2000, 1001 mpaka 2000 wanapewa zaidi ya shilingi milioni 6 na laki 5. Tofauti na zamani walikuwa wanapewa milioni 4. Haya yamefanywa na viongozi hawa. Lakini zaidi wanachama 2001 mpaka 3000 walikuwa wanapewa shilingi milioni 4 na laki 5. Lakini leo wanapewa milioni 7.5 kama sehemu ya ruzuku ya ofisi ya kuendesha ofisi. Lakini pili, wanachama hao hao 3000 na kuendelea waliokuwa wakipewa milioni 6 kipindi hicho leo wanapewa zaidi ya milioni 11. Kwa unaweza ukaona tofauti ya utendaji wa kazi wa katibu mkuu huyu na katibu mkuu yule aliyepita.